Mtazamaji, ulimwengu ukiadhimisha siku ya vita dhidi ya ugonjwa wa saratani, mashirika ya kijamii yanashinikiza chanjo ya saratani ya kizazi kwa watoto wa kike walio na miaka 10. Na licha ya hafla rasmi ya maadhimisho hayo ambayo ilikuwa inafanyika mtandaoni kuvurugwa, hafla sawia ilifanyika katika kaunti ya Laikipia ambapo viongozi wa kidini waliungana na mashirika ya kijamii kushinikiza chanjo hiyo iliyozinduliwa mwaka 2019 humu nchini. Hata hivyo, wanataka chanjo hiyo kutolewa bila malipo kwa watoto. Kenya imeorodheshwa katika mataifa 20 ambayo yameathirika na kansa nchini, huku visa 5236 vipya vikiripotiwa mwaka jana na wengine 3211 wakifariki.
Human papilloma virus. Tunataka at least watoto wote wa wasichana wale wako na miaka 10 wapelekwe katika zahanati zetu zote za serikali na za kibinafsi. Watoto wote wapewe, watoto wote wa miaka 10, wasichana wa miaka 10 wakifikia hiyo miaka 10 wote wapewe hiyo chanjo, na imepelekwa katika hospitali za serikali na zahanati za kibinafsi na serikali, na inapeanwa free of charge.
Ni mzuri kujua ya kwamba hiyo chanjo inazuia maneno ya cervical cancer, na hiyo cervical cancer tumeona ile cost iko kubwa sana ya kutreat mtu wa cervical cancer. Kwa hivyo sisi kama watu ya civil society tunasikia ni muhimu sana sisi wenyewe kushikilia jamii na kuhamasisha jamii kama chanjo iko na ni ya bure, ni mzuri sana kushikilia serikali.